Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ni haka ka mzozo ambako kametokea. Haka ka mzozo ambako kametokea kati ya msanii Gachi pamoja na Zuchu. Msanii Gachi ambaye ni msanii chipukizi na alipata tuzo ya TMA Tanzania Music Award kama msanii bora chipukizi anayekuja vizuri kwenye game. Sasa huyo binti bwana amepata kuingia katika beef, maneno ya hapa na pale ye pamoja na Zuchu. Kisa inasemekana kwamba Gachi anatoka kimapenzi na Diamond na kwenye ile familia anapendwa kweli kweli. Sasa sijui ni kweli, sio unajua tena kila mwanamke sasa hivi ambaye kuna skendo ambazo zinakuwa ni za kweli, zingine zinakuwa sio za kweli, au sio? So inasemekana kwamba Gachi bwana anatoka kimapenzi na Diamond, lakini pia anapendwa kinyama na familia ya Mama Dangote. Na kuthibitisha hilo, Gachi amekuwa akicomment mara kwa mara kwenye page ya Mama Dangote, sometime kujibiwa, sometime kutojibiwa. Lakini pia Gachi bwana sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ameposti video kwenye akaunti yake Instagram, video ya kina Tiffah, Nilani, kina Taraji wakiwa na chola chola na nini. So Gachi amechukua hiyo video na kuiposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story. Na hii ni kutokana na beef na mtafaruku ambao upo kati ya Zuchu pamoja na Gachi, ambapo inasemekana kwamba leo kuna sehemu ambapo Zuchu kamchana kamrarua Gachi, na hiyo yote ni kutokana tu na huko kutofuka na hizo skendo za kwamba Gachi anatoka na Diamond, Gachi anatoka na Diamond. Kwa hivyo Zuchu akaamua kumrarua Gachi, Gachi naye akaja akamjibu Zuchu, lakini ule ujumbe Gachi kaufuta. So zikabaki timu kurushiana maneno, timu Zuchu pamoja na timu Gachi. Kila mmoja hapo anamtetea msanii wake. Sasa Gachi bwana kuonesha kwamba yeye yuko karibu na ile familia, amepost hapa video nadhani ili kumuumiza Zuchu. Unajua tena. Na sasa hivi kinachoendelea hapa ni kuumizana roho. Kinachoendelea hapa ni kuumizana roho. Kila mmoja anataka aonekane yeye ni bora kuliko mwingine. Na hapa Gachi anatumia ile familia kumtesa na kumrarua Zuchu, kurarua moyo wa Zuchu. So amepost hapa video ya kina Tiffah na nini kwenye Insta story yake, alafu hakuandika chochote kile. Lakini pia siku ya juzi, siku ya jana aliweza kucomment kwenye page ya Mama Dangote baada ya Mama Dangote kuwa ameposti video na kusema kwamba lovely family mama. Lovely family mama. Mashabiki wa Zuchu walimshambulia kweli kweli pale Gachi. Mashabiki wa Gachi na wenyewe wakaibuka wakamtetea Gachi wao. Unajua zile. So mambo ni mazito kweli kweli. Wacha tuone kitu gani kitaendelea kati ya hawa watu wawili, Zuchu pamoja na Gachi na timu zao. Kabla hamjachukua pesa yake ya kupromote kiki zake, mngemshauri kwanza afanye mziki ili atoke na asikike. Anasema kwamba angekuwa pamoja na Zuchu kungemsaidia sana kufika mbali kuliko kuanza kiki na mtu ambaye kamzidi kila kitu mpaka dhambi. Yaani huyu hawezi kabisa kusimama na Zuchu hata dakika moja. Yakasa kwamba huyu Gachi amekuwa akilazimisha bifu na Zuchu kwa muda mrefu sana. Ila Zuchu kamkalia kimya. Tena huyo kibaraka anasema kwamba tena huyo kibaraka wake alivyomjinga anatoa siri za kambi, anasema kabisa eti bosi wetu Gachi anatulipa tuchambane mtandaoni. Lo, anasema bora hata ashoboke kwa hawa kina Zuchu. Ila ukitaka kuforce bifu na watu ambao wana uwezo wa kukusaidia, unajibania riziki mwenyewe. Maana huwezi jua, anasema kwamba maana huwezi jua, ameandika nini hapa? Huwezi jua kama alivyosaidiwa Angela, labda angeweza kukusaidia pia na wewe kimziki. Eti anasema Zuchu anamuogopa. Kwamba Zuchu anamuogopa. Akuogope kwa kipi bidada? Maana akakuzidi vingi sana. Kama wakuogopwa wangekuwa walio kwamba kama wakuogopwa wangekuwa walio level yake. Wakina Nandy, lakini sio wewe, bado chipkizi, tulia, fanya mziki mzuri.
Anasema kwamba tulia, fanya mziki mzuri tutakusapoti, ila ukitaka kwenda mjini kupitia mgongo wa msanii kwa kumchafua, alafu tena yuko bize kulipa peji za umbea, kumposti ili aende mjini anasema kwamba kaposti waraka akimchamba Zuchu, akaona hakuna anayempa attention, akaamua kufuta, alafu akacheka. Yakasema kwamba kweli kabisa umeongea ukweli kabisa dadangu. Mwanzo Gachi anaimba nyimbo zake, mwanzo Gachi anaimba nyimbo zipi? Manake sijawahi hata msikia. Anasema kwamba hawezani na Zuchu, akwende huko. Kwa sababu kwamba it's giving Willy Paul vibes. Yakaza pia kwamba hebu tuma namba unywe soda ise. Fact kabisa umeongea. Zura anaga shida na mtu. Why wanamchafua huyo bidada jamani? Kwa sababu kwamba nilitaka kuandika hivi, asante sana ise, umeniwakilisha. Yakaza kwamba kunywa Pepsi nitakuja kulipa. Kweli Zuchu bwana sio wa hayo mambo. Kwa sababu kwamba umbea wako hata sijauelewa. Kwa sababu kwamba umeona eh? Kwa sababu kwamba issue imekaa kishamba sana. Zuchu kweli anafanya collab na kina Spyro. Anasema kwamba mnamrudisha nyuma kiasi hicho kwamba aanze kushindana na watu kama kina Gachi. Kwa sababu kwamba kumbe kuna msanii anaitwa Gachi ndo nimemjua leo. Yakasa kwamba hapo nipi kafata nini mwe? Kwa sababu kwamba anataka kumchafulia na mwenzie wakati Zuchu alimDM kabisa kumtia moyo. Yakasa kwamba anasema kwamba yani dada anahangaika sana, maisha yenyewe ni magumu, Zuchu hana muda na yeye anamuonea huruma walai. Anasema nyota yenyewe hana. Anasema wi Gachi pole sana kipenzi changu. Yakaza kwamba kwa hiyo amerekodi video ili watu tuone Team Zuchu wanavyomchamba jamani. Before hujabeba hela yake, ungemwambia what she needed to do is to do music ili aende kuwa mjini. Hiyo account feki anayotumia kuchambana na Zuchu, nadhani watu hawajui kuwa ni yeye. Anasema she is so stupid. Anasema loser.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.